Kutenda jambo katika maisha yako, ataenda kubadilisha. Yaani Yesu, namuona Yesu jamani, yaani muone Yesu vile ninapomuona kwa macho ya kiroho, ninaona Yesu amesimama mlangoni mwa kaburi hivi, anaangalia maiti. Na ninaona leo kwa macho ya kiroho, ninaona Yesu amesimama moyoni mwako, ninaona Yesu akisimama katika ndoa yako, ninaona Yesu akisimama katika maisha yako hivi, anakuangalia. Jambo will going to happen jamani, kuna jambo litaenda kutendeka siku ya leo. Ni kana kwamba ninaona Yesu ako upande wako, ninaona Yesu amesimama katika ndoa yako, ninaona Yesu amesimama katika maisha yako, anakuangalia. Something will going to happen jamani, kitu kitaenda kutendeka siku ya leo. Ni kana kwamba ninaona Yesu akiangalia maiti, ninaangalia Yesu kwa macho ya kiroho akiangalia Lazaro mahali pale kaburini, anamwangalia na anainua macho juu. Hivyo mpendwa, uangalie macho yako juu, umtazame Kristo, naye Yesu akutazame. Yesu anatazama maiti Lazaro, naye leo hii Yesu anakutazama hivi, anakuangalia, anataka umtazame. Sema kutazama. Yesu anataka umtazame. Maiti imekufa, Yesu ako mahali pale kaburi. Haleluya. Yesu anatazama maiti, mtazame, lakini hili jambo ifanyike, lazima iongee. Haleluya. Jambo la kwanza, tumekwisha ondolewa kizuizi.
Pigie makofi.
Jambo la kwanza, Yesu ameondolewa jiwe na sasa ako mahali pale, anaangalia maiti, vile anapokuangalia maisha yako, vile anapoangalia jinsi unapokaa, anakuangalia. Yesu akainua macho na akamshukuru. Haleluya. Yaani hata kana kwamba shida imekukumba kiasi gani, kuna haja yako mpendwa mtu wa Mungu, ushukuru Mungu. Haleluya. Unaambia Mungu ni asante kwa maana mzee wangu ameenda wewe.
Bwana
Yaani anasema nashukuru Mungu kwa kuwa mzee wangu ameenda wendo.
Amen.
Haleluya. Yaani wazee wameenda kwa mama yao. Sasa tumezoea kuona wamama ndio wanaendaga kwao, nasemanga wendo. Lakini nasimama ndani, nasimama nasema nakushukuru Mungu kwa kuwa mzee wangu ameenda kwao. Na mzee anasema nashukuru Mungu kwa kuwa bibi yangu ameenda kwao. Yaani kuna another chapter ambao Mungu amekuandalia.
Amen.
Yaani unasema ninakushukuru Mungu kwa kuwa leo nimekosa chakula. Nashukuru Mungu leo kwa kuwa nimefutwa kazi.
Kila
Yaani unashukuru Mungu katika kila jambo. Liwe njema, liwe mbaya, unashukuru Mungu. Naona Yesu akishukuru Mungu kwa kuwa Lazaro amekufa. Haleluya. Yaani Mungu Yesu pekee anashukuru Mungu kwa kuwa Lazaro amekufa. Nao mpendwa, unafaa ukawikia kwa ile hiyo Mungu ndo mahali pale unasema ninakushukuru Mungu kwa kuwa nimekosa pesa chakula.
Ni kanisa kubwa spiritually, lakini
Hapa kuna kushukuru, kuna kitu.
amen. Ndio tumeanza
Basi Yesu baada ya kuinua macho yake juu na kushukuru Mungu na kusema, Ee Mungu, nakushukuru kwa yote ambao umeyatenda.
mwaka mmoja. Amen.
Basi ni kwa ajili ya mkutano huu wakafikia kwa kuamini kana kwamba wewe ndiye ulionituma. Tenda jambo ukabadilishe, tenda mambo Yesu katika mwili wa Lazaro. Yesu tenda jambo juu ya mwili wa Lazaro. Yesu tenda jambo juu ya mwili wa Lazaro akainuke tena. Haleluya. Na akasema sasa, Lazaro, yani Yesu atakuita jamani. Yesu akainama na baada ya kushukuru Mungu akaangalia Lazaro na akasema, Lazaro, Lazaro, Lazaro nakuita, Lazaro toka nje. Haleluya. Yaani Lazaro akatii sauti ya Yesu. Lazaro aliyekuwa maiti akaitwa na Yesu, Lazaro, Lazaro, Lazaro toka nje. Haleluya. Lazaro aliyekuwa maiti akatoka nje. Haleluya. Ndiyo Yesu makofi jamani.
Yaani Lazaro aliyekuwa maiti pale, Lazaro aliyekuwa ananuka pale, akaitwa na Yesu, akaambiwa Lazaro, hey, haleluya, Lazaro, Lazaro, toka nje, hapo sio kwako, toka nje. Lazaro akainuka akasema haleluya. Lazaro aliyekuwa maiti jamani, akawa mzima tena. Na kutangazia siku ya leo, uliyekufa kiroho utaenda kuinuka tena. Na kutangazia leo, waliokukanyangia maisha yako wataenda kushindwa jamani. Haleluya. Jamani, jamani, Lazaro aliyekuwa amekufa akaambiwa Lazaro inuka.
Tulipata mlangoni wakiingia upande mwingine kutoka naenda hapo kwanza jikoni kama mtu maiti wakati lakini inasemekana ni kubaya, inakwambia utaruka
Lazaro inuka. Jambo nzuri mpendwa, umekata tamaa juu ya maisha yako, umesema wewe ukiendelea, lakini nakwambia maisha yako yataendelea, utaendelea.
Kanisa waenda kumshughulikia gari inaenda kuingia kanisa
Shetani amekuwekea jiwe, shetani amekuwekea jiwe ya maisha yako.
ambayo si tuko na uwezo sasa
Yaani shetani amekuwekea kinaitangwaje? Spidi mwendo, kilimiti mwendo, eh?
kwa maana
Amekuwekea spidi kama na pale kwa Kiswahili kibiti mwendo, sio hiyo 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 hiyo. Yaani ukionekana jamani, umejaribu kuinua, yaani umembaia mzee wako kasuti kabaya kama kakangu, wanasema nikakwatie kitu kakona kakitu utaona. Yaani ukijaribu jamani kununua kang'ombe pale, wanasema tutaona, unapata kamepatwa na kipindupindu. Yaani mpango wa jambo hili ni kana kwamba huamini, kana kwamba kuna uwezekano.